Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Bwana Yesu asifiwe. Somo hili tunaenda kumalizia ni kushiriki taabu pamoja na Kristo, kushiriki taabu ya Injili. Kumbe Injili haiendi mahali bila taabu. Taabu ya Injili ni ipi? Biblia inasema hakuna mtu anaweza kuhubiri bila kupelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza kuhubiri bila kupelekwa. Anasema watasikiaje bila mhubiri na watahubiriaje bila wahubiri kupelekwa? Kwa hiyo kupeleka wahubiri ni pesa inahitajika, ni maombi yanahitajika, kuandaa mhubiri hadi aje ajitambue mimi ni mhubiri. Kuna gharama zinahitajika, kuna maombi yanahitajika. Kwa hiyo Injili ukiona inaenea, ujue kuna watu wamebeba tabu ili hiyo injili ienee. Kuna watu watakubali kulala njaa, kuna watu watakubali kufukuzwa kazi, kuna watu watakubali kutoa mali zao, kuna watu watakubali kufilisiwa ili injili kufikie wewe. Na Biblia inasema tusiipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana nyingine, ukiona umeokoka wewe, ujue kuna waliolia wewe uokoke. Unapaswa na wewe ushiriki taabu ya injili ili wengine wapate neema ya wokovu. Kanisa la Mungu halikuwa na injili ya kubarikiwa. Injili za kubarikiwa zimetokea hapa karibuni tu, baada ya taabu, kutokujua neno, mpinga Kristo kufanya kazi yake kwa nguvu. Hapa katikati ndipo pameanza kutokea hizi injili za njoo ubarikiwe. Lakini tangu zamani hatukuwa tunaomba baraka. Kwa mujibu wa Biblia, watu waliokuwa wameokolewa tulikuwa tu, ukishaokolewa tu unachokiomba ulikuwa unaomba kushiriki tabu ya injili, kwamba Baba akujulishe ukae eneo gani ili injili iende zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi tunatakiwa sisi tunaoitwa Atoki turudi kule kule kwenye neno, tuachane na injili hizi zinazoenda kasi. Tuwe tayari kupoteza baadhi ya watu wanaotaka injili kasi waende. Tuwe tayari kukaa na viti vitupu, lakini tunaweza tukakaa na viti vitupu leo, lakini sio kesho. Kesho Mungu anaweza akainua watu wakakuta tunaenda sawa, tukaja tukawa ndio kanisa pekee ulimwenguni na Tanzania linaloweza kupeleka injili ya kweli. Makanisa yote yalipoanza injili ya kweli, watu walikimbia, watu waliona taabu, watu walifunga wakaona ni taabu, watu walikesha wakaona taabu, watu walikuwa wanatafuta maisha wanaambiwa injili kwanza, na ndio tafsiri yake, wakaanza kupoza neno kwa kutafuta watu wasiondoke. Leo unaonaje makanisa? Kila mtu amefika viwango, anaona aende kusali wapi. Nani mchungaji wa kweli leo anayeweza kuangalia mali na hali ya kondoo bila kuangalia nafsi yake inapata taabu kiasi gani? Nani yupo wapi mchungaji leo? Wengi wako kwenye malengo, aendeshe gari, ajenge nyumba, asomeshe watoto shule kubwa, kupitia nini? Kupitia sadaka za watu. Sasa hao watu wanaokuja, umeokoka au hujaokoka utajijua. Ndio injili ya leo iliyo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui huko wazee walianzaje, ila nianzie mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine walikuja waliniletea hapa hapa. Kuna mzee alikuja alishuhudia hapa hapa. Huyo nafikiri alikuwa ndo wao wa mwisho mwisho. Alikuja akashuhudia hapa hapa. Akasema huyu kijana naenda kumuentertain. Baada ya ibada akaniambia kesho saa 3 gari linakuja hapa lako. Milioni 20 nipe akaunti yako. Naingiza milioni 20. Kampa akaunti ya kanisa. Ingiza milioni 20. Na akasema baada ya hapo kila wiki kuna milioni 2 za mafuta ya gari. Kwa sababu nimeisikia injili yako. Sio wengi wana injili. Kwanza vijana hawa wengi wako kwenye dhambi, mili inawasumbua. Hawezi kuhubiri habari za wachawi, wachawi akakaa salama. Mtu mwenye dhambi unatestiwa na unakufa kweli. Ukiona mtu anasimama na kusema hakuna mchawi hapa, kuna dagaa, Ina maana huyo mtu anasema yeye kwa maneno yake, huyo mtu kweli ana Yesu. Lakini kama una Yesu wa ujanja ujanja, usingeamka. Bwana Yesu asifiwe. Usingeamka. Sasa anataka kuletea mali hiyo, na kuja sasa nakaa siku ya Jumatatu saa 3 alete hizo mali, anakuja mwenyewe, anaanza kuwasiliana na Wachina hapa. Sivielewi. Anamaliza kuwasiliana, ananiambia kuna mtu alikuwa anamwambia nitumie milioni 2 hapa. Sasa hivi nakuachia milioni. Naambia vipi hali ya jana? Sasa anaanza kunipa Kiswahili kingine tofauti. Kumbe kuna vyama vya kujiunga tena. Mbona hukuniambia jana kwamba hiyo milioni 20 kuna chama najiunga? Leo ndo wanaletea habari za kujiunga vyama. Mimi niwe na vyama vingapi? Nina chama cha Yesu kinanitosha. Bwana Yesu asifiwe. Vyama gani tena mimi nijiunge? Ah, wewe utakufa maskini. Kaambia, wapi mnanikuta maskini mimi hapa? Hivi maskini anahubiri habari njema? Hivi habari njema anahubiri maskini?
Bana.
Hadi unapata hiyo habari njema, wewe ni tajiri. Hata unapata neno la kuwalisha watu wanashiba, wewe ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unahubiri na unamaliza unarudi nyumbani na una mke na watoto na uombi hela ya kula, wewe ni tajiri. Anataka niwe tajiri kiasi gani ili ajue kwamba mimi ni tajiri? Nikianza kusema ambazo nimezikataa ni nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nyingi nyingi, mamilioni wananifuata. Lakini jambo ambalo Mungu anatafuta kwetu, turudi kwa gharama zote kwenye injili inayotakiwa, bila kuangalia leo tutapata nini, kwa sababu Biblia inasema tutalipwa tusipozimia mioyo. Mtu yeyote ambaye atatarajia mavuno ya injili yake hapa duniani lazima achakachue neno. Mavuno yetu wapendwa, hatujaahidiwa duniani, tumeahidiwa mavuno yetu mwisho wa safari. Hapa duniani hata ungebarikiwa vingi, utambue Mungu anakufariji usonge mbele, lakini baraka haswa, amani haswa ni pale tutakapofika katika mji ule. Biblia inasema majengo tunayojenga hapa si ya kudumu, na wewe unaona kila siku yanabomolewa. Hata miili yetu haidumu, wewe unaona watu wanakufa kila siku. Sasa Mungu akisema kubariki hapa, hizo baraka utakaa nazo muda gani? Kwa sababu miaka ambayo wewe unaiona ni 100, kwa Mungu ni nusu ya sekunde. Ni muda mchache sana. Waulize wazee hao, waambie mzee, vipi? Anasema kwani nimezaliwa juzi tu hapa, nashangaa mvi kichwani tayari. Siku zinakimbia, Biblia inasema ni kama tarishi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumuona mtu mzee ukaona ameishi sana, kakae naye, yeye mwenyewe anashangaa. Yaani vile tu anaanza sasa kusema hebu nikae vizuri, anashangaa ndo hizo hizo zinaongezeka, shikamo za kutosha, mpaka watu wengine wanataka kuamkia yeye, anashangaa washamwamkia. Ina maana anaonekanaje? Akiangalia watoto wake wakija wazee nao, kumbe nimeondoka hivi. Lakini si kwamba unaona umeishi sana, hapana, unaona ni kama umezaliwa jana tu. Taabu ya Injili wapendwa ni umoja wa roho. Ndio taabu ya nini? Yaani kuhakikisha tunakuwa pamoja kwa umoja. Shida yako inakuwa ni shida ya mwingine. Achana na huu ujinga ambao mnaufanya. Mtu yuko tayari kucheka anapoona mwingine amepata shida, na yuko tayari kutukana hata matusi anapoona mwingine amepata shida. Yaani inakuwa kama ni ndo yeye ndo mwenye Mungu sana, ndio maana hapati shida. Haikuwa hivyo Injili. Hii habari ya watu kuuza mali zao na kuweka kishirika ndio huo umoja wa roho, ili wote wafaidiane. Kwa hiyo wapendwa, tunapaswa turudi kushikana tena, na mtu ambaye ni muovu kati yetu wote tumuepuke kwa pamoja, hastahili kukaa kati. Wokovu wa kweli ilikuwa ukishamjua Mungu, lazima ushiriki maombi, umuombee mchungaji wako aendelee kusimama na neno, uombee familia yake, uombee viongozi wanaojitaabisha kwa ajili ya kukuletea habari, uombee kila mmoja unayemwona ibadani, uombee ndoa za watu, na sio tu kuomba, uwe tayari kushiriki taabu yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndo kanisa Mungu Sasa nikuulize swali la kawaida. Tunawezaje kulipata hii na moyo wako hivyo ulivyo mweusi? Maombi ya leo tunaomba vibaya kwa sababu tunaomba binafsi yetu. Unataka kujibiwa maombi, chukua muda wa kuombea watu. Unataka Mungu ajibu kwa upesi maombi yako, badala ya kila siku kujiombea, chukua muda ombea watu. Mungu anafurahishwa na watu wanaojali kazi yake. Ni rahisi kujibiwa hata yale ambayo kuomba, kwa sababu Mungu anaangalia kazi yake sana. Angalia tumbo linapopokea chakula, kila kiungo kitahakikisha kimepata nguvu. Halii binafsi kwamba mimi tumbo sitoi nguvu, mimi ndio chakula ni changu. Hata chakula kile kinatembea kila mahali kifike. Na wewe ukiwa ni mtu wa baraka ya kusema leo nitabeba wachungaji wa Atoki, Mungu awatie nguvu wake zao, Mungu awatie nguvu familia zao. Leo nitabeba wale wanao huduma za bauni, kesho nitabeba wanaookoka wanayumba yumba, wanarudi nyuma, wanachelewa ibada, hata ukisema haisikii, anaweka kiburi. Leo nitawabeba hawa, labda kuna vita. Ndio mwili wa Kristo. Mungu anataka turudi hapo, na wala hautachukua muda kujiombea uolewe, wala uoe, wala uzae, wala ule. Kila kitu kwako Mungu ataleta pale utakapochukua muda wako kubeba mwili wa Kristo. Maombi ya ubinafsi ndiyo yanayopelekea Mungu asijibu. Mungu anatarajia usimame kwa masaa uombe kwa ajili ya ndugu yako, na ndipo Mungu anachukua yale yale maombi. Biblia inasema anyweshaye atanyweshwa mwenyewe, na abingirishaye jiwe litamrudia. Lazima yale maombi yakurudie tena. Baraka zile zile unazowatamkia watu zinakurudia tena, na hapo ndipo tutakuwa ni watu tusio na uhitaji wowote. Watu wako kanisani, ukimwambia wewe ni mwasherati, hataki kutoka kwenye uasherati, anataka kanisa. Ukimwambia wewe ni muongo, hataki kuacha uongo, anataka kanisa. Hilo linakuwa ni kanisa au ni uhuni? Huwezi tukafika viwango tukaendelea kuja na kutoka, kufunga hatuwezi, kuomba hatuwezi, kukesha hatuwezi, kuombea watu hatuwezi. Ni watu wa kuzihaki tu neno. Mtu anasimama madhabahuni leo, kesho huyo huyo ndio muongo, huyo huyo ndio mwenye usuda. Hatuwezi kufika. Mtu atafunguliwa mapepo miezi mitatu humu ndani, hatuwezi kufika. Huo ni upagani, ni dharau mbaya, tunamtukana Mungu. Tulitakiwa hawa watu ambao unakaa miaka 4 mahali pamoja, uoneshe na wewe matunda ya ile kazi ambayo wengine wataabika. Maana yake ni kwamba kanisa linaloenda kutokea baada ya miaka 10 ijayo ni bovu sana. Kwa sababu gani? Wakina Mboli hao ndio kanisa la kesho. Angalia anavyochelewa ibada, wakina Epi kule, mimi nimekwazwa siji ibadani. Ndio kanisa. Angalia wakina Moni, kila siku mapepo. Unafikiri kesho nani atahubiriwa habari? Shiriki taabu ya Injili kwa njia ya kufunga. Mwambie Mungu, nataka niwe chombo chako. Hapa ndani tuwe vyombo vya Mungu. Tupige kelele hii kila siku, usigeuke. Umekuwa shetani. Lakini hata ukimwambia mtu anakushangaa. Kila Rafaeli wako hapa, nimepata taarifa analala tu kwenye mkesha, ni kulala tu. Wewe umekuja kulala hapa. Lazima uchukue uchungu useme hata, kwa sababu hakuna injili inaenda hivi hivi, haipo. Lazima ujitese nafsi yako, ndipo utaona Mungu atakuwa upande wako. Tunatakiwa wapendwa, tusiangalie wingi, tusiangalie vitu, tuangalie umoja wa roho, tushikane, tuombeane, tubebane na tuwe kitu kimoja. Na mtu yeyote atakayeenda kinyume na yale tunayotaka, sharti tumwambie mlango ule pale wazi. Tusione taswishi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaandikiwa barua njoo, hayupo. Kila mtu anaokoka kwa sababu Mungu amemwita. Fikiria hapo, kuna feni inapepea, kuna aliyetoa fedha, sio Tito.
Umekalia, kuna aliyeleta pesa, sio Tito. Ukienda chooni unakuta maji, kuna aliyeleta pesa, sio Tito. Sasa kama mtu anapiga hesabu kwamba kwa kuwa mchungaji yupo nitamkuta, inatosha, huyo mtu amepotea. Kulala na kuamka umeisha, wapendwa. Tuwe na uwezo wa kushiriki taabu. Mungu anapiga kelele kwa sababu watu wake wengi wanakufa kwa sababu ya taabu ya Injili. Watu hawabebani. Mtu yuko tayari kuhubiri ukweli ukweli, lakini anapozidi kusongwa anapoteza. Ndio watu wanasema alikuwa vizuri, alikuwa vizuri. Kipindi anakuwa vizuri ulimsaidia nini? Na kushiriki taabu ya Injili sio vinginevyo, ni pale utakapoona kwamba mimi na kazi gani ndani ya kanisa? Mbona najiona sina kazi? Ni kuelewa na kutaabisha wengine. Hapo ndipo unapoamka na kumuomba Mungu, na Mungu si dhalimu, atakupa kazi. Mwana, kila asubuhi amka, ombea wazee. Wanapitia changamoto, hawawezi kuongea. Mzee ni sawa na mgonjwa, hakuna tofauti. Kama sio mzee huwezi kunielewa, ila wale wazee anaweza kani. Hakuna tofauti ya mzee na mgonjwa. Ukiona amefika hapa, amejivuta sana. Nani anamuombea? Tunaangalia tu leo mzee Soteli hajaja, unaona? Yaani yule pale amepoa yule. Sio kama zamani. Nani amewahi kuomba kwa nini Yesu abariki ndoa? Mungu ni kwa nini? Ni kiburi, anashindwa kuchukua hatua. Kuna roho gani ipo katikati hapo? Tungesimama hivyo, tungeliona kanisa ambalo Mungu anataka. Lakini matokeo yake tunapomwona mtu yuko kwenye shida, ni wa kwanza kucheka na kuteta, sio kuomba, sio kuugua kwa ajili yake, sio kubebana mizigo. Mungu hichi kitu anakikataa. Tutoke kwenye ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kitabu cha Mhubiri sura ya 4. Siko tayari kuendelea kuzalisha makanisa mabovu. Kwa nini iwe sababu ya Mungu kulia? Mungu analia na makanisa mabovu, na mimi naongeza ubovu. Mimi bora niache kazi ya uchungaji kuliko kuongeza makanisa mabovu. Kila kanisa leo ni bovu, kila kanisa leo ni bovu. Palikuwa hapa kama na watu kama manabii hivi. Tunatarazi kimya, wamekufa, havijulikani. Injili, kuna wainjilisti wapendwa. Nani alikwambia injili ni wainjilisti? Nakumbuka siku moja mimi nilikuwa na shilingi kama 80,000. Mungu ananiambia hivi, toa 50,000. Nikajiuliza sadaka gani ya 50,000 au najaribiwa? Hivi kweli kwenye kikapu wewe unasimama huko ushawahi kuleta 50,000? Nikaona hapana bwana. Toa 50,000, yani ile ibada. Mimi nikisimama kutoa ilete 50,000. Nikapiga kona, nikapiga kona ya pili. Halo, kilichonipata. Ile ibada nikajiona nimesave. Ibada iliyofuata nampa mtoto wa katibu simu, alishikia, alitupa chini hapo. Kioo cha nje mpaka cha ndani kilivunjika. Nimeenda kutibu 50,000 ilitoka. Nikaanza sibora ingeenda tu kufanya kazi ya Mungu. Ilikuwa inaniuma kwamba haiwezekani bwana. Haiwezekani. Unaona? Unaweza ukajizani unafanya vema kukosa ibada, kuchelewa ibada. Unaweza ukajizani unafanya vema, lakini Mungu akikuamulia unaweza ukajikuta unakuwa na hasara mbovu sana. Kama kuna watu walikubali kukatwa vichwa, wewe umewahi kutukanwa katusi? Kama kuna watu walikubali kumwagika damu, wewe umewahi kuchubuka hata ngozi kwa ajili ya Injili? Baba, tunapaswa turudi kufunga na kuomba kwa ajili ya kanisa. Tuache uvivu. Na kuomba sio kwa ajili yetu tu, tuombe kwa ajili ya kanisa la Mungu duniani. Kanisa leo linatutarajia sisi tuombe. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa lina tabu leo, kanisa lina shida leo, kanisa watu wanavurugika. Makanisani ndoa hazieleweki, wanawake wamekuwa mashetani, ni mashetani, wamekuwa ni mashetani. Nani aliye kwa ajili ya ndoa za wacha Mungu?
Tunaingia, tunatoka. Tukiomba sana tunaomba baraka, Mungu amekataa. Na ukishupaza shingo neno hili linapita, yatakuja mengine, ila utahukumiwa. Hivi tunavyoona tuna raha sana. Hivi mtu anajidhani maskini hapa ni mjinga. Hakuna maskini humu ndani kwetu. Kuna watu wana watoto. Hao wakiamka asubuhi hawajui huyo mtoto atakula nini. Wewe watoto wako una uhakika mpaka kesho kutwa watakachokula. Ni kuchagua tu nguo leo wavae ipi. Kuna watu hawajui watawavalisha watoto wao nini. Lakini sisi tunaoamka salama, tunabebaje mzigo kwa ajili ya watu? Kuna mabinti wako kanisani, mpendwa, tangu wanaokoka hakuna wa kuambia na kuoa. Miaka inaenda, wengine mpaka 40, anaimba kwaya, anatoa sadaka, anajiweka mbele za Mungu kila wakati, lakini hakuna mume. Miaka inaenda, miaka inaenda. Kazi yake yeye ni kutoa tu kwa ajili ya ndoa za wengine, anatoa michango, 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 michango. Labda nimpende Mungu zaidi, labda nimpende Mungu zaidi. Nani aliye kwa ajili ya hawa mabinti wako kanisani? Mwisho wa siku anabeba mimba, anaacha na wokovu. Sasa inakuwa wao wanahubiri au wanakufa. Kanisa la leo ukiona watu wameokoka, waliwahi kuokoka, kwa hiyo wamefufuka. Hakuna wapya. Kwa nini? Ni failure ya kanisa. Kanisa lilipaswa lisilale. Kama ni mjane ujue mume wangu hayupo ili niombe inavyotakiwa. Usiku mzima lia kama dubu. Miungurumo yote hadi asubuhi unalia kwa ajili mabinti wako kanisani. Hawajui ataolewa lini, miaka inaenda. Wamama wako kanisani ni mashetani kwenye ndoa zao. Wa vijana wako kanisani, kuna wachungaji ndoa zao ni upupu. Nani aliye? Leo tunaingia hapa tunatoka. Tunaingia hapa tunatoka. Mungu anaangalia kanisa duniani, anatuona. Anajiuliza kanisa langu lile pale Nyangwela linafanya nini? Ni kunyeana tu na kutawazana. Hakuna kitu tunafanya mbele za Mungu. Hakuna kitu tunafanya mbele za Mungu. Ukiona amefunga ujue ana yake. Nani anaweza kulifikisha kanisa mbali kwa namna hii? Wakina Petro walifunga tuokolewe sisi. Leo sisi tunafunga ili tupate mali sisi. Ukiona amefunga ndoa yake yeye ndio chungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tugeuke. Mungu anataka tugeuke na tufike viwango tuelewane. Mimi sio mchungaji, ila nimepewa. Mimi ni mwinjilisti na mzigo wangu mimi nataka nikahubiri injili. Hapa akitokea Mungu akaniambia mchungaji huyu akae hapa, tambandika mikono kwa haraka sana nikimbie. Nataka nikahubiri injili. Nikikaa hapa nitawafukuzeni wote kwa hali hii mnayoenda nayo. Wote mtakwazika, kila mmoja atakuwa anapita njia yake. Mwisho wa siku nitadaiwa bure, kwa sababu nikiwaangalia hamtaki kuchukua tabu ya injili, mnataka kukaa watu waendelee kuteseka kwa ajili yenu. Nilikuja hapa nakuta mzee Soteri anaombea mapepo. Wapendwa, alikaa aliombea sana miaka miwili mbele, nikawa tayari akisimama pale, mimi niko na kimuhemuhe, natamani nipige spidi. Kwanza naona mzee anachelewa, hana nguvu za nguvu. Mimi bwana nikifika pale kwa jina la Yesu anatoka yule, natamani nilipopewa nafasi na mimi ndio nikaanza kuona kuna ugumu wake. Chini kwa jina la Yesu anakuangalia tu. Lakini tulishiriki taabu ya injili. Hao kina mzee Mgina tulisimama nao. Angalia kanisa la Mungu la leo. Umetoka na injili za wapagani huko unazileta huko. Una mchungaji wako huko mpumbavu unaletea na mimi. Hayo hayo. Geuka kama mchungaji wako alikuwa ukichelewa ibada ni safi. Maana unampa hela na kula hapa ndani wahi. Hapa ndani wahi. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambieni unyakuo uko tayari, tunasubiriwa tuweke mambo yetu vizuri. Na wewe ambao uko kwenye dhambi bado unaipalilia dhambi, acha kupalilia dhambi, muulize Mungu, kaa kwenye magoti, mwambie Mungu A B, nataka A au B. Hii dhambi mwisho lini? Mungu atakwambia pita hapa, pita. Mungu ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Lakini unapokaa unapalilia dhambi, hata lini utapalilia dhambi? Hata lini wapendwa? Ni jambo la ajabu sana.
Mtu yuko kanisani, tena wengine hadi madhabahuni anapandishwa, hana ndoa, atapandishwa madhabahuni, wanavaa wanajikilimu, ndio mzee wa kanisa. Lakini ni kwa sababu gani? Kuna mchungaji aliulizwa, wewe wale unaowapandisha pale madhabahuni wako sawa? Akasema kwanza wote hawana ndoa. Sasa kwa nini unawapandisha? Sasa nifanyeje? Tahubiri kila siku mimi. Mimi ndo taongoza sifa, mimi nitaongoza ibada, tatoa matangazo. Wote ni hao hao. Wazee wa kanisa ni hao hao. Ukienda ni hao hao, waangalizi wa mama ni hao hao. Sasa nani atahudumu? Hivi wewe mchungaji ana injini ya katapila. Kila siku atahubiri yeye, aongoze yeye ibada, aongoze yeye sifa. Haipo. Mwisho wa siku ndio kizazi hiki kinachoendelea. Mchungaji anasema, naamua kuwapeleka, sina jinsi. Unataka miaka 5 ijayo tuwe hatuna jinsi? Kwa sababu huko humu tu unapiga makona, mwisho wa siku sasa ile hakuna jinsi. Na wewe udumu, hakuna jinsi. Hapa ndani mimi nitasimama mwenyewe hapo hadi nife upande hapo. Kwa upumbavu huu tunaoleteana. Unachelewa ibada hapa, huo na uimbaji hutaimba. Ukiona huyu mchungaji ananizimazima, nina huduma kubwa, toka nenda mahali ambapo watailea hiyo huduma yako kubwa. Hapa tunataka kwanza Mungu akae ndani ya moyo wako. Kwanza Roho Mtakatifu akae ndani ya moyo wako. Uwe na uhakika jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Hapo ndipo tunasema sasa unatumika, hata malipo utapewa. Sasa unatumika hali ya kuwa hata Mungu mwenyewe hakujui. Sisi tunakupa tu taabu bure. Binti gani leo apate taabu aseme kwa nini mchungaji akeshe kwa ajili yangu na mimi nisikeshe kwa ajili ya wengine? Yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, naombeni sana. Tumfahamu sana Mungu ili tuwe na amani. Vinginevyo haiwezekani. Mhubiri umefika sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Angalia 9 hadi 12 wapendwa. Uangalie hapo. 1 2 3. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana watapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao atainua mwenzake. Lakini ole wake yeye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua. Ehe. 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 Hata ikiwa mtu aweza kushinda ndiyo.
Yule aliye peke yake, wawili watampiga, wala kamba ya nyuzi tatu
Ehe. Ndiyo. Kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Tukipona sisi, tukarudi kushikamana, tukaonana katika ulimwengu wa roho maombezi, tukafunga kwa ajili ya sisi wenyewe. Mimi nifunge kwa ajili ya ndoa ya Henry. Siku tatu sili niko naiombea ndoa yangu, lakini nitakuwa nimefungwa tu macho. Mwingine aliye kwa ajili ya wazee. Nataka wazee wawe na nguvu, nisisikie magonjwa kwao, maana wananyemelewa na magonjwa kama watoto wanavyonyemelewa na magonjwa. Huyo mtu yuko anajiombea uzee wake. Mwingine aliye kwa ajili ya mabinti, yuko anaombea mabinti yake. Unataka niwaambieni, tutakuwa ni watu ambao Mungu atakaa katikati yetu na kila mtu atatamani kuwa kama sisi. Tuna kila kitu hapa ndani. Hicho Mungu hatubariki kwa ajili yetu. Ukiona watoto wako ni wazima, ni ili uombee vizuri wagonjwa. Ukiona ndoa yako mnabusiana, mnacheka, ni ili muda huo utumie kuombea ndoa zilizo juu ya mawe. Lakini matokeo yake tunakula na kushiba, tunalala, tunaamka, hatuna kazi tunafanya mbele za Mungu. Hili jambo wapendwa, ni tatizo kubwa la kanisa, na Mungu kwa kuanzia kwetu hatoki anaonya. Ni makosa ya jinai. Heri kufa kuliko kukaa hadi mwili wa Kristo unapigwa. Mwili wa Kristo una taabu wapendwa. Mtu anafanya kila anachoweza, akirudi nyumbani. Kuna mtu kama hivi nahubiri hapa, anarudi nyumbani, mke anakuta mke ni kuku aliyetoka kutotoa. Anavimba. Wewe hayo utayajua. Wewe unasema nimepokea neno la Bwana, amen amen, unaenda unalala. Anayepitia wewe aliyokuhubiri unayajua. Na ndiyo maana kubebana ni jambo la lazima katika kanisa la Mungu. Na mtu yeyote atakayenielewa atabarikiwa. Asiyenielewa basi hakuna baraka za lezo.
Kamtafute mtu amepanga chumba, kamtafute mtu anakaa kwa watu. Kamuulize unaionaje tabu yake? Atakwambia alo, mwenye nyumba ni tajiri. Lakini ni kweli mwenye nyumba ni tajiri? Ni ile tabu inamtafsiria kwamba yule mwenye nyumba ameula. Ndio tabu alizonazo watu. Vile unavyojisikia mzima, kuna watu wanajiuliza hivi na mimi nitakuwa kama fulani. Matokeo yake tunatakiwa wewe mama unayenisikia hapa, imetosha kuingia na kutoka. Tunataka uende ukachukue nafasi. Chukua nafasi katika mwili wa Kristo. Hatuwezi kufika kwa namna hii tunayoiona. Mwisho wa siku tutakuwa tunasikia ndoa ya Edmund bwana ina vurugu, sijui nani ana shida gani, sijui vitu gani, sijui kuna nini. Mwisho utasikia na Rafaeli bwana ameondoka. Alikuwa hana imani. So hana imani. Hakuna kiungo ambacho hakipokei ruzuku kutoka tumboni kikaendelea kuishi. Kipo. Kipo. Sikio litasikia bila chakula. Jicho litaona bila chakula. Jibu wewe mama unayenisikia, ujibu, nijibu mimi. Ulimi utasema bila kula. Nijibu. Ndio hapo tunakuja tunashangaa, fulani naye ameacha wokovu, fulani naye. Hawakuwa hivi watu wa kale, walikuwa wanashikamana kwa maombi na dua na sala na mikesha kwa ajili ya watu wanaokolewa. Tukisimamisha hapa, lini wewe umefunga siku kutwa moja tangu Rafaeli anaingia humu ndani, utakuta hauna kutwa umewahi kuchukua kwa ajili ya Rafaeli. Ndio maana hapo anashangaa analala tu. Kulala tu. Kwa sababu gani? Anapigwa kila mshale. Nani asimame naye? Ila watoto wetu wa mwilini, uongo mbaya. Atabadilishwa nepi, ataangaliwa hivi, atanyweshwa maziwa. Yaani kama unavyomwangalia mtoto wako ndivyo unavyotakiwa kuliangalia kanisa la Mungu. Kila wakati nikague, mama Itiko leo ana hali gani, fulani leo ana hali gani, na fulani, muombe, muinue, tembelee, mjali, ndipo tutaliona kanisa lile tunalolitaka. Matokeo yake imekuwa ni tatizo. Kanisa limebebwa na mchungaji. Akifa tunaondoka zetu duniani. Akiendelea kuwa hai tumkalie kichwani. Ndio mwendo huo. Akionya akachoka, akitukana matusi madhabahuni tunamwambia una roho wa Mungu tupishe. Na baada ya hapo turudi zetu duniani. Biblia inasema waamuzi walipokuwa wakifa, wana wa Israeli walikuwa wanarudi kwenye dhambi tena. Anainuliwa mwamuzi mwingine, wanapigwa mikwaju. Anainuliwa mwamuzi. Akifa yule mwamuzi, wana wa Israeli wanarudi kwenye dhambi tena. Ni makosa makubwa tunayoyafanya tu. Angalia hili neno likubariki. Mhubiri jioni ya leo amesikika masikioni mwako. Wawili wanaweza kumshinda adui, lakini si mmoja. Wewe ni mmoja. Na hata ukiona unalala tu, unaamka, unalala, unaamka, mwili unanenepa, unajisikia raha, watoto wako watapata karaha. Kubali kukonda kwa ajili ya watu wa Mungu waliochukua hatua ya kusema namtaka Yesu, wasije wakaacha wokovu. Wewe umeshiriki tabu ya Injili. Siku nyingine ujiulize, kwa nini huyu binti afunguliwi kila siku vya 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 vya? Nimuulize Mungu. Uchukue siku muulize Mungu, utakuwa umeshiriki tabu ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Tuamke. Ukiangalia mabinti wote hapa wanawaza tu waolewe. Ukichunguza wazee wanasema nitamalizaje? Vijana nitaoaje? Walio kwenye ndoa, ndoa chungu. Hakuna mtu tena anakuja anawaza mimi natakiwa nifanye kazi gani? Siku moja niwaambieni tu ali kidogo, labda mnaweza mkaelewa. Nilimwomba Mungu, Mungu, leo nafanyeje? Nina kazi nyingi, lakini leo niambie kazi ambayo nataka nifanye. Unajua leo Mungu aliniambia jambo moja. Akaniambia nenda kanisani kafanye ile kazi. Nikaja nikaifanya. Nilipomaliza akaniambia rudi nyumbani kaombe. Nimerudi nyumbani. Wapendwa, nilipoinama hivi kama mtu aliyelala. Na nikafanya nimelala kabisa, mtu asinisumbue.
Niliomba masaa 4 na zaidi, ndipo naomba. Naombea nini? Naliinua kanisa la Mungu duniani. Tena Mungu akaniambia, kama leo unabeba wainjilisti ni wainjilisti. Kama leo utabeba wachungaji ni wachungaji. Kama leo utabeba walimu ni walimu. Kama utabeba wamama ni wamama. Utabeba mabinti ni mabinti. Sasa nikaanza kubeba maaskofu. Nimeomba masaa, nimefika ile saa ya 4. Mungu alisema na mimi kama mtu na mtu. Lakini utakuta mtu yuko kanisani leo anasema mimi sisikii sauti ya Mungu. Utaisikia sauti ya Mungu, una lipi la kuisikia sauti ya Mungu wewe? Hata ya Samia hutaisikia. Sembuse Mungu. Lazima uwe katika misheni yake, unafanya kazi yake, ndipo atakuja kusema na wewe. Anasema na wewe uko unakula mahindi. Anasema na wewe uko unatabika na tabu ya dunia hii. Nimeomba saa ya 4 ndio ananiambia, anaanza Kakobe 1 2 3, naandika Katunzi 1 2 3, naandika Gamanywa 1 2 3, naandika, na nimemaliza kama wafuate. Niliandika barua niliwapelekea. Nasoma la moja. Bwana Yesu asifiwe. Wengine anafikia anashangaa, asa uko wapi? Lazima kuna kanisa pale kama kadumba jumba, tuko pale. Wewe nini kimenipeleka kwake? Nilikuwa naliombea kanisa la Mungu bila kuangalia yuko hatoki yuko wapi. Mungu, kama kuna mtu alikuwa ana kiu ya kutumikia wewe katika roho na kweli, na sasa anapoa, naomba Baba, akionyesha ndoa mbaya ni ndoa mbaya, na beba na mpelekea. Na kweli Mungu, hakuna mtu hata mmoja amerudisha jibu kwamba si kweli. Leo mimi ukiniona nikabarikiwa, mbona huyu? Hapana, Mungu anaangalia kazi yake. Anatafuta watu wampendao apate kuhalisisha mali, apate kuzijaza hazina zao. Wampendao ni watu gani? Ni wale wanaolia na wanaolia, wale ambao wanalia na kanisa la Mungu la leo. Hivi unaelewa kwamba kuna siku nimepanda hapa madhabahuni, nimemaliza masaa 7 kamili sijakaa chini. 7 masaa. Saa ya 6 Mungu akanionyesha nyoka mkubwa, akaniambia huyu ndio anayezuia mabinti kanisani wasiolewe. Na ni misheni kamili, sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. Na akifurukuta olewe, anaolewa na mvuta bangi. Sio jambo la kawaida. Hili unaloliona linaendelea leo, kila binti hajaolewa, hajaolewa, makanisani watu wanafikisha miaka. Sio jambo la, unapoona watu wanang'ang'ania ndoa hata kama sio halali, ni kwamba tabu ya kuolewa imekuwa ngumu kwa sababu ya hili pepo nimeonyeshwa. Nani angejua ni pepo kama bila kuomba? Shiriki tabu, utaonyeshwa mambo mengi. Shiriki tabu, utakuwa rafiki wa Mungu. Mungu ameniambia siri mpaka zingine ananiambia hii usiseme, hii usiseme, hii usiseme. Kuna wakati aliwahi kuniambia mpaka siri ya mtu, akaniambia fulani atafika mwisho salama, usihangaike naye. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka siri za Bwana zina wamchao, naye atawajulisha agano. Wewe unamchaje Mungu? Kumcha Mungu ni kuingia ibadani. Leo watu wakiingia ibadani basi amemaliza. Lakini wapendwa, huo ni mchanga. Tufike mahali tuelewe ibadani tunachokipata tunakifanyia kazi. Hawa kanisa la kwanza hawakushiriki mkesha, walihamia. Na sio tu kuhamia, wakauza na mali zao. Sembuse wewe unashiriki mkesha mmoja kwa wiki. Watu wa Mungu, tumuogopeni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumuogope Mungu. Na wengine wakazuiliwa kabisa na wake zao. Sitaki wewe, sitaki usionekane kule. Mume amezuia, kaa kufa. Kaa kufa kwa sababu neno unalijua. Lazima ili kanisa. Lazima ili kanisa. Ukitoka toka. Lakini ukibaki nielewe, lazima ili kanisa tuchukue hatua za kupiga chapa ya Kristo usoni mwetu. Watu watuone, wamuone Kristo, sio vinginevyo. Tunataka tuwe na kwaya watakatifu, wainjilisti watakatifu, walimu watakatifu, nani watakatifu, watakatifu hapa ndani. Na inawezekana.
Huduma haikuwa kuwafariji watu kwenye dhambi zao, ilikuwa ni kuwakamilisha wawe mwili wa Kristo haswa, kufanya kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe, hata watu wafikie kima na kimo cha utimilifu. Leo ilikuwa kazi ya huduma tano. Leo huduma ya kichungaji kazi yake ni kulea mbuzi na kuwafariji na kuwaibia mali zao. Na mimi niwe hivyo?
Hapana.
Utanichukia. Na kama unafikiri nahubiri madhabahuni tu, utakuona mwenyewe, utakuja kukuona. Naombeni tumuogope Mungu sana. Nimeona kwenye sifa siku za Jumapili. Naonya kwa sababu Mungu hapendi. Chezeni sifa, imbeni sifa. Hakuna mwenye wazifa mbele za Mungu wetu hata mmoja hapa ndani. Hiyo mideko mnayomfanyia Mungu ndio inasababisha mkae kwenye laana. Nachukizwa na naonya. Usifanye mizaha. Jumatano hakuna sifa. Hakuna siku unafanya sifa. Jumapili unafanya mazigaoni, watu wanamsifu Mungu. Naonya wa mama, chezeni sifa, imbeni sifa, tumtukuze Mungu. Mambo yanayofanyika huko tusiyapeleke hapa, tutapigwa. Mabinti sio kwenye kwaya tu, tucheze sifa, tuimbe sifa, tumshangilie Mungu kwa kichwa. Mambo haya ya kufanya hivi miguu hivi, hapendi Mungu, hapendi. Haya mambo ya mideko mideko, sifa zinaendelea, wewe unakuwa kama uko kwa mama mkwe wako. Mungu hataki. Angalia anakotutoa, angalia anakotupigania. Una nini chakula Dar es Salaam wewe? Una kazi gani ulishwe Dar es Salaam? Wote hapa omba omba, wote hapa hamna mwenye kazi humu. Wote hapa omba omba, Mungu anatutunza kwa neema. Nani humu ajivunie aseme nina nguvu, nina kazi? Nani ana kazi humu? Nani ana nguvu humu ya kula? Tumetunzwa kwa ajili ya kuwa mashahidi wa Kristo Yesu. Unakuja Jumapili umekula tangu Jumatatu, una afya tangu Jumatatu. Jumapili unashindwa kumtukuza Mungu. Unashangaa shangaa humu ndani. Mungu anaonya. Hapendi, rudi Katoliki. Zima una afya njema, unafanya maigizo. Kamkute kwa mume wake huko kitandani, anafanya hivi. Anabidii kweli kweli kuhakikisha watoto wanazaliwa. Lazima turudi. Tumwimbie Mungu, tumtukuze Mungu. Wewe Bwana Yesu asifiwe, watu wanakuenjoy. Piga ame, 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 itika ame. Kwa sababu gani? Tunamjua anayetujenga kwamba ni Mungu. Nimeshawahi kukaa miezi 6 sina kazi. Na kama nafikiri naogopa niulize vizuri. Nimewahi kukaa miezi 6 sina kazi. Inayoita neno kazi sina. Kula kwangu ni mpaka mtu afikirie kama ni Roho wa Mungu amemtembelea atumie 10,000. Na hiyo 10,000 ni kila siku nakula 1,000 mpaka siku 10 ziishe. Ndevu, nywele zinakuwa kama mtu, kama msukule. Mpaka nisikie tena nimeingiziwa hela kwenye simu, mtu amependa. Ndo hapo nikiitoa, ndo nikashevu nywele, alafu mimi nilikuwa sijui kufunga. Nashangaa hapa ndani. Unawaambia watu hivi tangazo la kufunga, tangazo la kufunga, kuna kufunga jamani? Hakuna kufunga. Mimi nilikuwa sijui kufunga, maana kila siku mimi nakula usiku, niwe nimefunga au sijafunga, mimi mlo wangu ilikuwa ni usiku, ugali wa 1,000 kila siku. Sio mwezi mmoja, sio miwili wala sio mitatu, na ndio maisha yangu. Sijui kula mchana mpaka tusafiri twende Mwanza, ndio mimi nakula mchana kwa mara ya nashangaa chakula cha mchana. Nimeenda Mwanza, nimeenda Utiga, hapo takula mchana. Nimeenda Michungwani, hapo takula mchana. Lakini sijasafiri kwa Injili, sikujua chakula cha mchana. Leo mtu kufunga siku 2 kwa juma anaona tabu. Wewe mpendwa.